Mtakatifu, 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 Baba yetu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa neema yako Baba umetujalia neema ya mapumziko mazuri, na ndio maana imekupendeza tena siku nzuri ya Jumatano ya leo kutupa pumzi yako ya uhai na wokovu wako ili Mungu tukaweze kukutumikia. Baba yangu, ninakushukuru pamoja na watoto wako hawa ambao umetupa tuungane pamoja kwenda kulitumikia kusudi lako. Wewe neno lako linasema kila mtu na akae kama jinsi alivyoitwa. Kila mmoja wetu kuna namna ambavyo Mungu umemuita kwenye huduma. Na mimi ninakushukuru sana Bwana. Leo tunapoenda kukutumikia kila mmoja wetu kwa kadiri ulivyotuita, ninaomba Roho Mtakatifu uweze kutusaidia. Roho Mtakatifu, ninaomba uweze kutusaidia Bwana. Mungu wa miungu, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba utusaidie kukutumikia wewe tena leo katika uzuri na utakatifu katika jina la Yesu. Na ninakushukuru pia kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Baba yangu wa mbinguni unaenda kusema nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko na ukapate kutusaidia kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii leo ambayo imepata kibali mbele zake tena kutupa nafasi nzuri tukaweze kutafuta uso wa Mungu. Kwa wale watu wa Lindi, maeneo ya Mtama, kijiji cha Nyangamala, leo tena tunaendelea na mkutano wetu katika kijiji cha Nyangamala, na ningependa kutumia nafasi hii kualika watu wote. Jana tumemwona Mungu akituhudumia kwa namna ya kipekee. Ni shauku ya moyo wangu leo tena katika siku ya pili ya mkutano huu, ninatamani wewe mpendwa wangu unayenisikiliza ulioko maeneo ya Nyangamala, maeneo ya Naukauka, maeneo ya Linoha, maeneo ya Namindondi na maeneo yanayozunguka mazingira yote ya Nyangamala, ninapenda nitumie nafasi kukualika karibu kwenye mkutano huu. Nimekuwa nikitoa wito kwa waimbaji. Kama wewe ni mwimbaji, njoo tuje utuhudumu pamoja. Lakini pia ninakualika wewe mtumishi wa Mungu, wewe ni mwombaji, ni mtumishi wa Mungu, njoo. Njoo tuweze kutengeneza ushirika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mkutano huu unafanyikia kwenye viwanja vya kanisa la PAC kwa mtumishi wa Mungu Mashono Bernard. Kila siku saa 9 alasiri tunaanza mkutano huu, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutusaidia kwa namna ya kipekee. Tunamshukuru sana Mungu aliye hai ambaye ameendelea kutusaidia. Na nimekuwa nikijifunza nawe kanuni 5 za kukua kiroho. Nilianza juzi nikajifunza na wewe kwamba kanuni mojawapo ya kukua kiroho ni namna ambavyo sisi tunaweza kuwa tayari kujifunza neno la Mungu. Nikajifunza kanuni ya pili jana kwamba kama sehemu nzuri ya kukua kiroho, kanuni mojawapo ya pili nikasema tunapaswa kujifunza kufunga na kuomba. Na leo ninataka niendelee na kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu katika kukua kiroho ni kuwa na ushirika na wana wa Mungu wengine kwenye kanisa. Na sijajua sana, mimi sio mjuzi sana wa Kiswahili, kama umoja na ushirika ni kitu kimoja, lakini tunapozungumza kwa habari ya ushirika, ushirika na wana wa Mungu wengine kwenye kanisa, ninamaanisha mahusiano ya ndani sana ya umoja wa watoto wa Mungu kwenye kanisa. Maandiko yanasema kwamba sisi kama watoto wa Mungu ni viungo katika mwili wa Kristo. Biblia inasema Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama ni Wayahudi au Wayunani, kama ni watumwa au watu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Basi mwili si kiungo kimoja, bali ni viungo vingi. Kama mguu ungesema, kwa kuwa mimi si mkono, basi mimi si wa mwili, hivyo isingefanya huo mguu usiwe sehemu ya mwili. Na kama sikio lingesema, kwa kuwa mimi si jicho, basi mimi si la mwili, hiyo isingefanya hilo sikio lisiwe sehemu ya mwili. Jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja nawe, wala kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja nanyi. Lakini badala yake, viungo vya mwili vinavyoonekana kuwa dhaifu ndivyo ambavyo ni vya muhimu sana. Navyo vile viungo vya mwili tunavyoviona havina heshima, hivyo ndivyo tunavipa heshima maalum. Vile viungo vya mwili ambavyo havina uzuri tunavipa heshima ya pekee. Sasa ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni kiungo. Mpendwa mwana wa Mungu, ni dhahiri neno la Mungu linasema kwamba kwenye kanisa sisi ni viungo, na neno la Mungu linaweka wazi kwamba kila mmoja ana faida kwa mwingine. Kila mmoja ni wa muhimu kwenye kanisa. Na niseme wazi, kila mmoja ni wa muhimu kama kila mmoja atajitambua nafasi yake na kusimama kuwa na ushirika kila mmoja wetu. Ninaposema kuhusu ushirika, nina maana kuwa na muda na wana wa Mungu wengine wanaompenda Kristo. Kuwa na muda wa kufanya nini? Muda wa kujifunza neno la Mungu pamoja, muda wa kuomba pamoja, muda wa kuwashuhudia wengine habari njema pamoja, muda wa kumtukuza Mungu kwa mambo mbalimbali kwa pamoja, kwenye shida na kwenye raha. Tunapaswa kama kanisa la Mungu kuwa na ushirika ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa umoja tukiwa tumedhamiria mamoja. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na ule wa 46 na 47 inasimulia kanisa. Inasema nao wakawa wanadumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kusali siku zote kwa moyo mmoja. Walikutana ndani ya ukumbi wa hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Kila siku Bwana akaliongeza kanisa kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Sasa unaiona siri ya kanisa kuongezeka? Unaiona siri ya kanisa kuongezeka? Nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa huduma. Nizungumze na watumishi wa Mungu ambao inawezekana ndio mnaanza kufanya huduma. Inawezekana wengine ndio mnatamani kuanza kufanya kazi ya Mungu. Nataka nizungumze na wewe neno hili. Kama unatamani kufanya kazi ya Mungu na kanisa la Kristo liweze kuongezeka, hii ni kanuni ambayo iko dhahiri, inatufundisha kwenye maandiko. Kanuni hii inasema hivi: lazima kanisa likubali kudumu kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Lakini pili, lazima kanisa liwe na ushirika. Tatu, lazima kanisa likutane pamoja kuomba kwa moyo mmoja. Haya mambo yakifanyika mahali popote, tukiwashuhudia watu habari njema, Mungu ataliongeza kanisa tena kwa spidi kubwa. Majuzi nilipata neema kwenda kumtembelea rafiki yangu, mtoto wangu kiroho, ambaye Ameanza huduma nafikiri tangu mwezi wa 12 ndio alianza huduma, na ana kanisa dogo la wastani. Moja ya swali ambalo aliniuliza, nifanyeje ili niweze kuona kanisa likiongezeka? Nilimuuliza swali la msingi kwamba je, tangu umeanzisha huduma ni mara ngapi umefanya kuwafikia watu wa mazingira ambayo yanakuzunguka mahali hapa? Akanambia sijawahi kufanya. Nikamwambia usitegemee kanisa linaweza likaongezeka wakati wewe umekaa ndani ya kanisa ukipiga mapambio tu. Lazima kutoka kwenda kuwashuhudia watu. Kwa hiyo unaona hapa kanuni tatu za msingi kanisa kukua kiroho, kanisa kuongezeka. Sizungumzi kwa habari ya kanisa kukua, kanisa kuongezeka. Watu wakikaa kwenye mafundisho, wakiwa na ushirika, wakiwa wanakutana pamoja kusali. Wakitoka watu ambao wanafanya haya mambo matatu haya, wakitoka nje kwenda kuwashuhudia watu wengine habari njema, lazima watu wataweza kuokolewa. Pendo mwana Mungu, jambo moja la msingi ambalo nimejifunza katika kuwa na ushirika na viungo vingine katika mwili wa Kristo, huwa naona ni rahisi sana kutiana joto katika kumtumikia Mungu. Nimejifunza pia kwamba na nadhani juzi nililiongelea jambo hili, mojawapo ya njia rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu kwangu ni pale tunapokuwa pamoja kama kanisa. Mojawapo ya njia rahisi sana ambayo ninaweza nikaisikia sauti ya Mungu ni pale tunapokutana pamoja kama kanisa. Pale tunapokutana pamoja kama kanisa, tukasali, tukamsifu Mungu, tukamwabudu Mungu, mara zote nimemwona Bwana akizungumza nasi. Mara zote nimemwona Mungu akidhihirisha sauti yake waziwazi. Mara zote nimemwona Mungu, nimemwona Mungu, nimemwona Mungu mpendwa wangu. Nimemwona Mungu akizungumza katikati ya kusanyiko la watoto wa Mungu. Mungu huwa anazungumza. Si ajabu Yesu ndio maana akasema, wawili wenu au watatu wanapokutana, mimi nipo katikati yao. Nadhani hii ndio mantiki kubwa ambayo huwa ninaiona mahali popote tunapokutanika watoto wa Mungu. Tumekutanika kwa dhamira njema, tumekutanika katika jina la Yesu, lazima Yesu azungumze na sisi. Lazima adhihirishe nguvu yake katikati yetu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo nimejifunza. Tunapokuwa na ushirika kama kanisa, kama mwili wa Kristo, ni rahisi sana kutiana joto katika kumtumikia Mungu. Safari ya kumtumikia Mungu ni ngumu sana. Watumishi wa Mungu wanaonisikiliza asubuhi ya leo wanaweza wakawa mashahidi. Tunapokutanika wachungaji pamoja, kuna kutiana joto sana la kiutumishi. Sijajua wengine, lakini ndivyo ninavyosadiki. Hata tu tunapokutanika kama washarika, tunapokutanika kwa umoja wetu, huwa kuna joto la kipekee linakuwa linatokea na tunajikuta tunaambukizana mmoja baada ya mwingine. Tulikuwa na kongamano la vijana mwezi wa 6 kwenye huduma ambayo ninamtumikia Mungu pamoja. Tulikuwa na kongamano la vijana. Baada ya kongamano la vijana, nilipata kupata shuhuda za baadhi ya makanisa ambayo yalileta vijana wao kuja kwenye kongamano, na hata baadhi ya wengine nilijaribu kuwatembelea, wakawa wanatoa shuhuda, wakawa wananiambia namna ambavyo wale vijana walivyotoka kwenye kongamano waliondoka na joto lisilokuwa la kawaida la kiutumishi, wakaenda kuliambukiza kule kwenye makanisa yao. Mimi ndicho ninachosadiki. Tunapokutanika pamoja, huwa kuna kutiana joto, kuna moto unatoka madhabahuni pa Mungu mbinguni na kutuambukiza na kutuambukiza na kutuambukiza, na hivyo unajikuta kila mmoja wetu anakuwa na nguvu ya kipekee ya kusonga mbele kwenye wokovu. Mpendwa wangu, wokovu ni mgumu sana. Tusipopata nafasi ya kutiana joto la Roho Mtakatifu ni ngumu sana. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu. Safari ya kwenda mbinguni sio nyepesi.
Hivyo inahitaji sana kujengana na kutiana moyo. Tunapokutana kwa pamoja kama wapendwa, inatusaidia ule moto kutembea kutoka kiungo kimoja kwenda kiungo kingine. Ukijitenga na moto huo hautaupata. Ukijitenga ukiwa peke yako, moto huo utaukosa. Kwa hiyo ashukuriwe tu Mungu kwa sababu Mungu ametupa namna mbalimbali za kutiana joto. Kwa mfano, teknolojia imetusaidia kuweza kutiana joto na kuwa na ushirika na mwili wa Kristo kupitia redio, televisheni, kupitia mitandao, kupitia namna mbalimbali. Imetusaidia sana. Angalau imetusaidia hasa kwa watu ambao wanamaanisha katika kumtumikia Mungu. Mimi nimekuwa nikipata shuhuda pia, mathalani kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, mathalani kwenye redio. Nimekuwa nikipata shuhuda kwa watu ambao tumekuwa tukiwafikia kupitia kwenye redio na kupitia kwenye mitandao. Nimekuwa nikipata shuhuda namna ambavyo wamekuwa wakitiwa joto, kwa namna ambavyo wamekuwa wakipokea mafundisho, na wengine wameokoka kupitia kwenye mafundisho haya, wengine wamejengwa, wengine wameimarika, wengine wameinuka kabisa na kuwa watumishi wazuri kwa sababu ya mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishana. Maana si wote ndugu wanaweza wakawa wanapata chakula kile kile ambacho wanakipata kwenye mahali ambapo wanashiriki. Kwa hiyo ushirika katika mwili wa Kristo ni muhimu sana kwa ukuaji wetu wa kiroho. Nimejifunza kuwa na ushirika na mwili wa Kristo. Kwangu nimeona kwamba ndio namna nzuri sana ya sisi kuendelea kutiana moyo na kusonga mbele. Waebrania 10:23 na 25 inasema, tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tuangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi ya kukutana. Tuhimizane sisi kwa sisi kadiri tuonavyo siku ile inakaribia. Kwa unaweza ukaona maandiko yanavyotuelekeza namna nzuri tunavyopaswa kutiana joto tunapokuwa na ushirika, tunapokutana pamoja, tunapokutana pamoja. Tunapokutana pamoja ni wakati mzuri wa kuangaliana na kuhimizana. Ndugu yangu, nimesema safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, tunahitaji sana kuhimizana. Wakati mwingine magumu ya dunia hii yanatuchosha, magumu ya dunia hii yanatukatisha tamaa, magumu ya dunia hii yanatushika shati, tushindwe kusonga mbele kwa spidi ile ambayo tulipaswa kupiga hatua. Mpendo wangu, tunapokuwa na ushirika tunatiana joto. Ndiko joto la Roho Mtakatifu huwa linashuka katikati yetu tunapokuwa na ushirika. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na ushirika na kanisa. Wewe unayejitenga na kanisa, ninakusikitikia sana. Ndio, kanisa linaweza likawa na udhaifu wake, lakini hiyo sio sababu ya kulitenga kanisa. Hiyo sio sababu hata kidogo. Tunapaswa kuwa na ushirika. Tunapaswa kuwa na ushirika kila mmoja, kila kiungo kwa kiungo mwenzie, kila mtu na mwenzie. Tunapaswa kuwa na ushirika. Tusipokuwa na ushirika, hatuwezi tukalifiri joto la Roho Mtakatifu katikati yetu. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu kwamba Mungu akupe neema ya kuendelea kuwa na ushirika na kanisa. Kama kuna tofauti zozote, tengeneza na kanisa. Tengeneza kama kuna tofauti zozote ambazo zinakusababisha ushindwe kuwa na ushirika na kanisa. Tengeneza. Kuna baraka kubwa sana tunapokaa kama kanisa kwenye ushirika, kwenye umoja. Kuna joto la kipekee ambalo huwa linaweza kutembea. Kwa hiyo unaona kwamba ushirika unatusaidia sisi kuendelea kupiga hatua na kukua kiroho. Kwenye ushirika humu tunapokutana, ndio ni rahisi Mungu kutufundisha na kutujenga na kutuonya na kutukemea na kutukaripia katika ushirika huu huu. Ndio maana ni muhimu sana tukatembea katika ushirika kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninataka uibebe kanuni hii Jumatano ya leo, mpendo wangu, ukaweze kutembea nayo. Kama kuna tofauti yoyote, kuna tofauti yoyote kwenye kanisa, mpendwa, itengeneze tofauti hiyo. Hebu tengeneza tofauti hiyo na kanisa, uweze kulionja lile joto la Roho Mtakatifu ambalo analiachilia kwenye kanisa lake, na wewe uweze kulipokea na kuweza kusonga mbele na kuimarika. Ninatamani kwenda kuomba na wewe, tamani kwenda kuomba na wewe asubuhi ya leo Kwamba Mungu akaendelee kuachilia moto mkubwa ndani yako, ukaendelee kusimama kwa ushirika kabisa na kanisa. Lakini pia kabla sijaomba kwa ajili ya jambo hilo, na mwishoni nitaenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wanatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tamani kuomba kwa ajili yako wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ninaomba Baba yangu unirehemu. Ninaomba Mungu wangu unirehemu. Baba, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakukaribisha Bwana, tawala maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapookoka. Na mimi ninakushukuru kwa wokovu wa baba huyu, kwa ajili ya wokovu wa mama huyu. Nakushukuru kwa ajili ya wokovu wa vijana hawa. Ninakushukuru Mungu wangu. Sante kwa kuokoa. Sante kwa kuwatoa kwenye ufalme wa giza na kuwaingiza katika ufalme wa nuru wa mwana kondoo Yesu Kristo. Nakushukuru kwa kuongeza maaskari katika ufalme wa Mungu. Ninakushukuru Baba yangu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee ulioifanya kwa ajili ya watoto wako. Na mimi ninaombea neema kwamba waendelee kukua na kukua na kuongezeka rohoni, wakaendelee kukutumikia wewe. Baba na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya karama za rohoni ni ambazo ninaziachilia juu ya watoto wako hawa. Ninaachilia karama za rohoni juu yao. Bwana, ninaomba ukawatumie. Mungu wangu, ninaomba ukawatumie. Karama za rohoni zikawe juu yao. Karama za unabii, karama za uponyaji, karama za kunena kwa lugha, karama za kutoa unabii, karama za neno la hekima, karama mbalimbali Mungu ninaomba zikawe juu ya mtoto wako huyu aliyekupokea asubuhi ya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu. Moto wako Roho Mtakatifu ukaendelea kuwaka ndani yake. Ninaomba moto wako Bwana ukaendelea kuwaka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba pia Mungu wangu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, ambaye amekuwa ni mgonjwa, ambaye amejawa na fadhaa. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu kila ugonjwa kwenye mwili huu, kila ugonjwa kwenye mifupa, kila ugonjwa kwenye ngozi, kila ugonjwa kwenye damu. Ninaponya kansa ya damu, ninaponya kila aina ya kansa na majina yake kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninaponya kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaponya ugonjwa wa kupooza katika jina la Yesu Kristo. Mkono huu uliopooza, mguu huu uliopooza, ninauponya kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, ninaomba neema yako ikamwatamie mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo, mtoto wako anapoenda kukutumikia tena Bwana, ninamuinua mikononi mwako, nikiombea biashara yake, nikiombea kazi za mikono yake, nikiombea mashamba yake, nikiombea mifugo yake, nikiombea kila kazi ya mikono yake Bwana anayoenda kuitenda siku ya leo. Baba, ninaachilia baraka juu yake. Ninaomba Mungu ukamwinue, ninaomba Mungu ukambariki, ninaomba Mungu ukamfadhili, ninaomba Baba yangu ukamtumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikamlinde, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninamwombea neema ya ulinzi wako, umlinde siku nzuri ya Jumatano ya leo, na Mungu ukapate kutukuzwa kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninapenda kutumia nafasi hii kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru.
0758 443873. Nitumie pia nafasi hii kwa watu walioko Lindi na maeneo ya Nyangamala na vitongoji vyake. Ninapenda kuwakaribisha watu wote kwenye mkutano wa Injili ambao leo tunaendelea nao katika viwanja vya kanisa la PAC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono Bernard. Ninakukaribisha katika mkutano ule ambao utakuwa unaanza saa 9 alasiri. Njoo ukutane na Yesu katika mkutano huu. Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia siku njema ya Jumatano leo. Mungu wa rehema zote akubariki.